Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Karibu kwenye SalamaNa popote pale ulipo, tunakushukuru kwa kutuchagua sisi. Subscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo inajulikana kwa jina la YahStoneTown. Utaona maelekezo hapo chini vizuri kabisa, na vile vile unatusikiliza kupitia Boomplay, ama kama sio Boomplay basi utatupata vizuri sana kupitia Spotify au iTunes. Yeah, I had to look. Mi sio roboti. SalamaNa Barnaba Rasta.
Ndio.
Hivi ni ukweli wanavyosema kwamba ukikutana na mwanaume wazungu wanaamini ukikutana na ni kweli
Ndio. Ah, uongo kwamba ukiwa na nywele hujawahi kugusa jela.
eh?
Hamna hiyo story.
So kweli eh?
Sio kweli.
But ukienda jela lazima ukate nywele.
Sijawahi ku experience hivyo vitu, wala sijawahi ku, yaani sio jela tu, hata mahabusu sijawahi kusogea.
Mm-hmm. Kwa hiyo hujawahi kwenda jela. Ina maana okay.
Kwa hiyo lakini siamini hizo story.
So ina maana hujawahi kufika, ndio maana nywele zako ni za ukweli, kwa sababu kama ukienda mahabusu lazima watu wakunyoe.
Lakini lazima unyolewe. Kuna jela zingine nimeona kama wenzetu huko walioendelea mpaka misuko watu wanasuka.
Baba, si huko wenzetu ulikoendelea wazungu wanaamini moja kwa moja, lakini kwa hapa wakikuta kama hivyo wanajua you are a good boy kama ulivyoimba.
Ndio. Kwa hapa unaweza kusema jamaa Mjamaika kazamia hapa.
Hamna kitu chochote. Nimefurahi kukuona.
Nashukuru sana.
Pole sana kwa msiba.
Nashukuru Mungu.
Najua ulikuwa unatuhusu sote, lakini nadhani wewe ulikugusa zaidi kwa sababu yule alikuwa ni mtu wako.
Ndio. Ndio, ni kweli. Ndio.
Tutazungumza hilo baadaye kidogo, lakini kwa sasa ningependa uniambie kuhusu kama katika maisha yako ushawahi kukumbana na mazahba yoyote zile ambayo pengine alikukaribisha mpaka ukahisi inawezekana hapa kuna kama kifo hivi kilikuwa kinakaribia.
Ndio. Yako matukio, kiniambia nikwambie tukio moja ambalo nalikumbuka na sitaka nilisahau.
Mm.
Kipindi fulani nikiwa of course junk bado, lakini nikiwa kijana zaidi, kabla ya kuingia kwenye harakati zangu za muziki, nilikuwa na shughuli zangu fulani nafanya, naenda shule, lakini nikirudi shule naingia mtaani muda saa 7 au saa 8.
Mm.
Nilikuwa nafanya kazi fulani ya kuokota scraper, kwa nauza siso, kwa lugha rahisi mtaani wanaita siso.
Mm.
Kwa nilikuwa naokota siso, nabeba liloba lako. Kipindi hicho unajua kule Kigogo, Mburahati, viwanja vingi na site nyingi zilikuwa zijajengwa jenga, kulikuwa kuna milima, kulikuwa kuna dampo kubwa kule ambapo panaitwa dampo Matumbi, na lile dampo lilikuwa linatumika kutupa vitu vingi sana, ikiwemo mascraper, magari mabovu.
Mm.
Kwa hiyo lile eneo la dampo mpaka Matumbi mpaka kuja Kigogo, Kigogo Festini, kote kulikuwa kuna ardhi fulani ambayo ni chakavu, vitu vingi vilitupwa scraper kwa miaka mingi. Kwa ukichimba unapata vyuma, mnaokota, mnaenda kuuza, mnapima kama shaba, siso, kasti, blaso.
Mm.
Kwa hiyo katika mishemishe zangu nilikuwa nafanya biashara, nabeba liroba langu, napita mtaani, kama kuna sufuria mbovu tunaokota, kama kuna vijiko. Lakini sasa katika kundi tulikuwa zaidi ya watu wanne, lakini wenzetu baadhi wengine walikuwa kidogo wadokozi. Kwa hiyo walikuwa wanachukua hata vile ambavyo havijachakaa, mama akaanika sufuria yake kapita nayo. Kuna maharage yanapikwa, mtu anamwaga maharage anabeba sufuria, unakuta maharage chini, mtu akilalamika utajua watu wa siso wamepita.
Mm.
Kwa hiyo kukawa kuna msako fulani wa kutafuta vijana wanaokota siso kwa sababu ndio vibaka. Na ile fika tu watu wanabeba spana, mtu kaacha spana yake kenda kula kidogo inabebwa, kaacha jeki mtu. Kwa hiyo tukaanza kuchukiwa. Kwa katika pita pita zangu nikapita yale maeneo ambayo siku hiyo nimepita asubuhi yake imeibiwa pasi. Yaani kwamba kumbe kuna wenzangu walipitia pasi.
Mm.
Alafu na mimi baada ya mishemishe ilikuwa Jumamosi kwenda shule. Kwa hiyo saa 4 nikasema bwana ngoja nikapite ile docho na mimi nikaokote okote. Kwa kipindi napita design kuna mtoto alimuona huyo kibaka alikuwa amebeba kiroba. Na alisema huyo kibaka ni muuza siso. Kwa hiyo nilipopita kwenye mishemishe zangu nikapita kwenye eneo lile lile mustakabali kabisa ambalo bwana mkubwa huyo alipigilia hiyo pasi, alipita hapo.
Mm.
Kwa nami nikapita pita nikawa naokota okota vitu pale, nikakutana na watu wenye magari wanaelewa, nikasema wanaita spring ya gari ya mkono wa kushoto lakini ikiwa imevunjika.
Mm.
Kwa nikaiokota nikapakia kwenye kiroba changu na natembea. Kipindi natembea hatua kama 15 mbele kuna mto, mto ukivuka ndio unavuka sasa kuja kwetu Maana Kigogo ilikuwa imegawana na Luanga kwa ajili ya mto. Kwa hiyo ukivuka mto kutoka kushoto kuja kulia ni Luanga, ukitoka kulia kuja kushoto ni Kigogo. Kwa nikaokota basi na shuka zangu. Kushuka bwana, watu wakaniona bwana, sisi ndo tunatafuta iba pasi, ndio huyu wewe, ndio huyu. Basi watu wakaniungia. Sio mimi, sio mimi, huku na huku nakimbia bwana. Nikajua masiara watu wananiungia. Msururu unazidi kuwa mkubwa. Mwizi, mwizi, mwizi. Nikakimbizwa. Nikakimbizwa kufika sehemu moja kuna karibu na huo mto sasa nataka kuvuka nini, nikanasa mguu kwenye bomba. Kwa kuna mipira mipira. Basi nikacheza kichapo kadhaa pale cha kutosha sana, lakini bahati nzuri kwa kuna mjumbe anafunga maji machafu yasipite. Kwa mjumbe akawahi pale kutetea, wengine washakuja na mapira na watu washaanza kuwa wengi na kisago kilishaanza kuwa cha kutosha. Nadhani kama ningeacha dakika 5 mbele nilikuwa kuzimia tayari kwa sababu shughuli nilishaanza kuipata. Kwa hiyo nilipata kichapo fulani cha kutosha, yako makovu kadhaa ninayo ambayo yalibakiaga ambayo na kumbukumbu kama mgongoni kidogo. Kwa hiyo baadaye yule mjumbe akaja, bwana mwacheni, imekuwaje hivi? Bahati nzuri kwenye ule mtaa kuna bibi yangu marehemu sasa hivi, lakini mama yake mkubwa na mama yangu kwa ananijua, jamani mjukuu wangu huyo mwacheni. Hebu ngoja nijielezee sasa. Na ikabidi nijielezee, jamani mimi sijaiba pasi, lakini mimi nimeokota kipande cha spring ni hichi hapa. Huyo aliyeiba pasi huyo sio mimi. Mwenzangu ndio huyo, mpekua ni kiroba, kupekua kiroba hamna. Kwa hiyo nikakutana nimebeba kama una kumbukumbu zamani, tulikuwa tuna njia za kisasa kupika vyakula, tulikuwa tunatumia mabanio ya koa yale.
Ndio.
Kwa hiyo nilikutwa na makoa ambayo hayajakuwa mabanio bado na hiyo spring moja. Basi kwa mfuko wangu hauna, nikaelezea situation ilivyokuwa. Na vijana baadhi wanaonifahamu mimi nilikuwa natengeneza sana vinyago. Kwa wananijua pale mtaani, huyu Barnaba bwana, sio. Sina nasikiliza sisi Barnaba anaitwa Dogo Pizo.
Dogo Pizo.
Dogo Pizo. Chafu sana ukuta. Kwa basi wakanisamee pale, ikabidi nichukuliwe na kipindi hicho napata kisago, zile dakika chache kutoka pale kwenye ule mto kufika nyumbani kwetu sio mbali. Kwa mama yangu alishaenda kupewa taarifa, ameshafika naye pale eneo la tukio bwana. Basi akanichukua hospitali, nikapigwa sindano za tetanus kidogo na vitu hapa na pale, nikarudi. Tangu siku niliacha kufanya hii biashara. Kama miezi miwili mitatu nilipumzika, lakini baadaye nilirudi kuendelea hii biashara.
Na swali langu linakuja, ushawahi kuiba kweli kweli?
Sijawahi kuiba. Sijawahi kuiba, sijawahi kuiba kabisa. Na ubaya wake au uzuri wake, mimi nimelelewa kidogo kwenye mazingira ya dini sana kwetu nyumbani. Kwa hiyo hakukuwahi kuwa na hizo element wala mtu mwenye element hizo. Kwa hiyo kihalali sijawahi kuiba wala kutamani kuchukua kitu cha mtu.
Okay.
Sijawahi.
Naomba uniambie jina lako na ulikozaliwa.
Mimi kihalali kabisa naitwa Elias Barnabas Inyas Liakurwa. Kabila langu ni Mchaga. Na nimezaliwa Morogoro, sehemu moja inaitwa Monsagala, lakini nimekulia Dar es Salaam.
Okay.
Yes.
All right. Tukizungumzia wanamuziki ambao wamekamilika, ya?
Ndio.
We ni mmoja wapo. Kama wakiitwa watoke, we utatoka.
Ndio.
Na dreads sasa hivi ndo zimekufanya uonekane kwamba umeshakamilika kabisa. Au si, eh? Tukirudi tuseme miaka 10 nyuma, ulijiona leo hapa ulipo?
Sikuwahi kujiona hapa nilipo, lakini nilikuwa nina ndoto za hapa nilipo. Kuna tofauti ya kujiona na kuwa na ndoto.
Ndio.
Kuwa na ndoto ni mtu ambaye anaishi kwenye matumaini anayoyafanyia kazi kwa muda huo, na kuona kitu manake tayari uko hatua za kufanya na una zile hatua ambazo zinakupa mrejesho kwamba you did well. Kwa hiyo uko kwenye hatua za mafanikio. Kwa hiyo mimi sikuwahi kujiona hapa nilipo, lakini niliishi kwenye ndoto za hapa nilipo. Kwa hiyo nilikuja kujiona baada ya kufika sehemu stahiki za watu ambao maybe walisupport na kushiriki kunifikisha hapa. Yeah, lakini sikuwahi kuiona siku ya hapa nilipo leo. Na sifikiri hata za mbeleni kama nimewahi kuziona, bado naishi kwenye matumaini ya kutaka kuziona.
Okay, so uko mbeleni, wanasema ambacho unakiwaza ndo ambacho kinatokea.
Ndio.
So baada ya hapa mawazo yako yamebadilika kwamba unataka zaidi, ama unadhani this is like niko fresh kwa sababu silali na njaa, familia fresh, totos kama kawaida, dimu inacheua, za Kiingereza, za Kifaransa, za Kiswahili, yani mambo yako vizuri. Mpango uko vipi?
Mpango ni kuendelea kukua kwenye 10 kutafuta 20. Kwa sababu mwanzoni nilikuwa kwenye 0 kutafuta 10. Kwa sasa niko kwenye 10 nataka kuongeza 20. Na matumaini yangu na ndoto zangu ni kufika Mafanikio, ninachofahamu mafanikio hayana mwisho. Kwa natamani kufika kwenye level ambayo inaweza ikawa inabeba watu wengine wengi nyuma wenye kuishi kwenye ndoto ambazo niliishi mimi nyuma kufika hapa. Naelewa vizuri. Lakini kuzalisha watu wengine kama mimi kwa namna moja au nyingine, whatever, kwenye engo yote ile, si lazima muziki, lakini kusimama kama daraja la kuvusha watu wengi. Lakini natamani kuendelea kuvuka zaidi hapa nilipo, kwa sababu nilipotaka kuwa na nilipokuwa nawaza kuwa ni zaidi ya hapa, lakini at least nimefika 5 katika 10 niliyotaka kuwa. Kwa hiyo still bado niko kwenye safari ya mapambano ya kuendelea kukua zaidi. Sijaridhika zaidi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa pia nilipofikia, kwa sababu nimekuwa shuhuda pia. Kuna watu wengine walijaribu na tulianza safari moja kama mimi, hawajawahi kufikia hata ile 3 ya pale ambapo nimejaribu kwenye 5. Kwa hiyo si jambo dogo, lakini natamani kuendelea kumove zaidi hapa nilipo.
Na hiyo mipango unaifanya kwa kufanya kitu gani?
Mipango naifanya kuendelea kufanya harakati zangu, kuboresha zile harakati ambazo nilikuwa nazo na kuziwaza. Kwa mfano nilikuwa nawaza kuwa gwiji wa muziki, nimebahatika kuaminisha watu kama bidhaa, kwa sababu zamani nilikuwa nafanya kazi ya muziki kama mtu ambaye anafanya watu wapende, lakini sasa hivi natoka kwenye kupenda na natoka kufanya kama bidhaa ambayo naweza hata nisiwepo kwenye sehemu hiyo na watu wakaendelea kuinunua hiyo bidhaa. Kwa hiyo na hata kama nitakuwa sipo kesho, watu waendelee kuishi na hiyo bidhaa. Kwa hiyo najaribu kufanya na kuboresha pale nilipokuwa napo zaidi, lakini najaribu kujitengeneza kama bidhaa inaweza ikatembea na kuuzika hata kama sipo. Alafu vizuri, lakini nafanya jitihada mbalimbali kwenye kila ninachokifanya kwenye muziki. Muziki una vitu vingi sana. Kwa mfano kama sasa hivi na studio, na still na matarajio ya kufungua studio kwa lebo yangu. Nishafungua, lakini niko kwenye kuwapika hao vijana. Na bendi yangu ambayo nataka kuanza kuifanyia announcement ya kuitangaza na si bendi ambayo itakuwa inapiga kwa kila siku, lakini mtu akihitaji. Kwa hiyo hii ni engo nyingine kutaka kuhamisha watu kwamba ukinihitaji kwenye shughuli yako naweza nikakusherehesha, lakini kwenye bendi yenye vigezo vyote.
Nice.
Kwa hiyo viko vitu vingi na mambo mengi ndani yake, na nahitaji kutumia jina langu kama branding, kuingia na kusell vitu vingine ndani yake, kufungua vitu vingine tofauti kulingana na jina langu. Kwa hiyo na ndoto na achievement nyingi ambazo zinaendelea huko chini kwa chini. But when I'm ready nitasema, lakini niko kwenye kupambana bado.
Okay.
Yeah.
Turudi kwenye familia kidogo.
Ndio.
Wewe umekuzwa kivipi? Familia yenu mkoje? Babako yupo, mamako wako pamoja, una madada, una kaka?
Ndio. Mimi ubaya wake mimi ndio dada ndio kaka.
Uko mwenyewe?
No, tuko watatu lakini ndio wa kwanza.
Okay.
Kwa walio juu yangu mimi ni wa kwanza, anayefuata ni mdogo wangu wa kiume, wa mwisho ndio binti yetu na ndio dada yangu. Lakini mimi ndio leader katika familia kwenye kuzaliwa. Alafu baba yangu yuko hai. Baba yangu ni Mchaga. Mzee Nyasi yupo, mzee Barnaba mwenyewe yupo, anaishi Kigogo. Mama yangu alishafariki like 5 years ago sasa.
Pole sana.
Alishafariki na anaitwa Maria Albert Alois. Sasa hivi lakini pia mimi ni baba na watoto wawili.
Michael, I mean, Steve amepata mwenzie.
Steve, so mpata dada,
Yeah. Dada anaitwa na oh, maskini, nice.
mpata dada yake Maria, ndo amechukua jina la Mariam sasa. Kwa hiyo Maria ana 2 years na half sasa. Steve ana miaka 7. And I'm really proud watoto wangu, they are too bright kwa kweli, wana uelewa mzuri, wanakuwa vizuri na najaribu kuwa treat kwenye mazingira mazuri. Na kwenye malezi hata mimi nimelelewa vizuri. Kwetu nimelelewa kidini, ni kijana ambaye nimepata maadili ya kutosha, lakini nilitoka nikiwa mdogo kwenye familia nyumbani na kuanza maisha mengine mapya, na baada ya hapo niliingia THT. Lakini pia nilipata watu wa kunilea vizuri, kunipa misingi mizuri. Hata kwenye muziki pia nililelewa vizuri namna gani ya kuishi kama msanii, kama celebrity unatakiwa ukaeje, ukiwa kwenye maisha ya kawaida unatakiwa uishi vipi. Kwa sababu wazungu wanasema the way you look, the way you present, the way you speak, the way you are. Kwa hiyo na still bado naendelea kujifunza maisha, na kikubwa niliwahi kujifunza kwenye tabia, mwanadamu mzuri ni yule ambaye anaweza kukompetita na tabia ya mtu yoyote yule anayekuja mbele yake. Huyo anakuwa ni mwanadamu mzuri zaidi, kwa sababu kuna kitu gumu kwenye maisha nimewahi kujifunza kama kuishi na tabia za watu. Kuchukua madhaifu yake, kuyakumbatia na kusonga na kile kizuri alicho nacho. Hiyo ni mtihani watu wengi wanashindwa.
Kwa hiyo kimalezi nimelelewa vizuri na hata mimi mwenyewe nili maana kuna kulelewa afu kuna kukubali kulelewa kimalezi. Kuna watu wanalelewa kimalezi afu akubali hayo malezi. Kwa hiyo mimi nililelewa vizuri na nilikubali kulelewa vizuri na najilea pia vizuri.
Hapo ulikuwa umesema kitu kuhusu kupikwa, kuwekwa sawa.
Yeah.
Nani amefanya hivyo katika maisha yako?
Baba yangu, mama yangu cha kwanza, lakini pia watu mbalimbali ambao nimekuwa nao, lakini kwenye muziki akiwemo Marehemu Ruge Mutahaba, kwa sababu mimi nilienda THT, nilifanya interview ya kwanza nilikataliwa, kama una kumbukumbu ya story yangu vizuri. Lakini mimi nikataliwa, mzee akasema mwacheni, kwa niaba mimi nahisi ana kitu. Kwa nilibaki kwa kauli ya Marehemu Ruge. Na so maana Ruge he made Barnaba, lakini si peke yake, kuna wadau, kuna wanahabari, kuna watu mbalimbali walitokea kwamba Barnaba fanya hichi, kila mtu aliongeza wazo lake. Kwa hiyo wako watu wengi, nikitaja mmoja mmoja naweza nisimalize, lakini wako watu wengi, lakini pia jamii inayonizunguka iliendelea kunimotivate namna gani natakiwa kuishi. Kwa sababu siku hizi tuko sasa hivi nazungumzia ule wakati huo kipindi niko kwenye malezi hayo mpaka kufikia hapa, mambo mengi yalikuwa yapo. Sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa digital kidogo. People they believe in picture, watu wanaamini picha na kuona au kusikia. Kwa hiyo naendelea kujifunza na naendelea kuishi kujifunza kulingana na watu mbalimbali nakutana nao. Kuna vitu vingine nakutana navyo labda sivijui, mtu fulani anajua, ananielekeza, ndo labda ananitoa shamba. Na pia kama kijana naangalia hichi amenitoa shamba lakini hakina mpango kwenye maisha yangu, na kishit naendelea na mambo mengine kina faida na kichukua. Kwa still wako watu wengi waliendelea kumkuza Barnaba na kumlea, si mimi peke yangu, lakini wako watu walimlea Barnaba mpaka kufikia hapa, THT ikiwemo watu mbalimbali, wewe mwenyewe ikiwemo. Kwa hiyo kila mtu ameshiriki kwa namna fulani kumkuza Barnaba kufikia hapa.
Okay. Twende kwa THT.
Ndio.
Marehemu Ruge, Mungu amrehemu, ndo mtu ambaye alikuwa ndo uti wa mgongo wa ile sehemu.
Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu amemuita, ametangulia mbele ya haki. Lakini nafikiri katika watu ambao wana majukumu ya kuendeleza ile ndoto yake, wewe ni mmojawapo.
Kweli.
Plani iko vipi pale? Pale pamekaaje kaaje sasa hivi?
Plani iko vizuri. Unajua ubaya wake au uzuri wake, marehemu alishaacha msingi. Msingi alishaacha. Kwa sababu kama tangu marehemu yuko hai miaka yake miwili nyuma before mauti wake, THT ilikuwa inajiendesha yenyewe muda mrefu, lakini unajua tofauti mwenye kitu na mgeni, mwenye kitu anakuwa ni mwadilifu kwenye kitu chake siku zote kuliko hata mgeni au mwajiriwa. Kwa hiyo marehemu alishaacha legacy, alishaacha njia, alishaacha kila kitu, yani ile miamvuli yote alishaweka. Sasa kila ni nyinyi tu wenye kuamua kuitoboa miamvuli mnyeshe mvua. Kwa hiyo mtu kama mimi najaribu kufanya, nilifungua studio, of course ni wazo lake pia alikuwa ananiambia fungua studio. Nifikiri nifungua studio, ndoto yangu kubwa ilikuwa gani kuja, kama nilivyokuambia mwanzo, mimi ni daraja na somo kubwa alikuwa ananiambia jaribu kuwa daraja kwa wenzako. Kwa hiyo mimi ni daraja na ndoto yangu kubwa kuona kina Barnaba wengine wengi, kuona kina Ruby wengi, kuona kina Nandy, kina Mwasiti. Kwa sababu hata mimi nilipita juu yake, juu ya kina Mwasiti. Kwa hiyo THT inaendelea vizuri. Sasa hivi tulikuwa tuko kwenye namna ya kurenovate jengo jipya, na tulikuwa tunafanya mkakati wa kupiga kura kumchagua mtu ambaye atakamata nafasi ya mzee. Lakini pia tunabadilisha walimu na tulikuwa tunatafuta hilo jengo sema kwa kaji, so tulishapata, tuko kwenye marekebisho na kupeana zamu, nani atakuwa mwalimu, nani ataingia, mwalimu mkuu atakuwa ni nani. Kwa hiyo tuko kwenye vikao vinaendelea. Tuna mpango wa kupunguza wanafunzi. Zamani tulikuwa kama kumbukumbu tulikuwa tunachukua watu utitili afu tunafanya audition ndani. So sasa hivi tutakuwa tunafanya audition mapema, tunafanya mchujo mapema. Watu wanaanza class watakuwa wanaenda mwaka mzima, sio miezi sita sita. Watakuwa wanaenda mwaka mzima. Kwa mfano tunaweza kuchukua watu 10 lakini ni mwaka mzima. Mtu anaenda, wana graduate, wanafanikiwa, tunaingiza watu wengine. Na sasa hivi itakuwa kwa sababu mwisho kipindi cha mwisho mwisho THT ilikuwa ni chuo cha muziki na ikaja ikawa studio record label ambayo ilizaliwa Epic Records ndani yake. Tuliamua kuchanganya hivyo kwa sababu tuliona tuna kila sababu, kwa sababu tulikuwa tuna studio, tulikuwa tuna watu wanafanya graphic, tulikuwa kuna vijana wengi wanafanya vitu mbalimbali ambavyo hivyo vitu kwa msanii vyote vinamfaa na viko kamilifu. Kwa hiyo tukaona tufunze wasanii na tuzalishe pia product wenyewe. Lakini sasa hivi nadhani tutaiua hiyo kwa muda. Sasa hivi tutasimama kama chuo cha muziki ambacho just music, sio kuigiza, no.
Just music, sio kuigiza nini.
Vitakuwepo vitu kama hivyo, lakini nadhani tutasimama sana kwanza kwenye muziki kwa sababu ya kupunguza majukumu na kutaka kusimama kwenye engo. Kwa sababu hata THT ukizungumza vizuri ilisimamaga sana kwenye muziki kuliko maigizo. Maigizo alikuwepo, lakini alikuja akiwa ndani ya muziki. Kwa mfano zile Yelele Mama na vitu vingine.
Kwa nadhani tutasimamia hapo, and then tukiweza kusimamisha ile bendera ambayo mzee sasa ameiacha vizuri, tutaangalia kufungua milango mingine kama mzee ambavyo alikuwa anafanya. Sasa mzee zamani alikuja akafungua Epic Records, akafungua ile Red Line Production, akafungua vitu vingi sana ndani, mambo ya contemporary humo, dancers walikuwepo, vitu vingi sana. Kuna sisi tunaangalia kulingana na ukubwa wa majukumu ambayo ametuachia. Yeah.
Okay. Ningependa tumzungumzie mzee sasa. Nakumbuka ile siku ya msiba yenyewe, tulipokuwa tunamwaga pale. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao walizungumza hapa Dar es Salaam. Ilikuwa ni kitu cha kusikitisha sana ambacho kiligusa watu wengi sana.
Ndio.
Ulielezea hadithi ambayo nadhani ni wewe na yeye ndo mlikuwa mnajua, na fundi ambaye alikuwa anatengeneza hizo nguo na watu wengine wachache sana.
Ni kweli nguo.
Ruge hakuwa malaika kama ambavyo tuliambiwa siku zile.
Ni kweli. Ni kweli.
Ni binadamu ambaye alikuwa na mapungufu yake pia kama sisi sote.
Ni kweli.
Lakini kwa watu wengi sana alikuwa adui.
Ni kweli.
Vitu vingi vilikuwa vinasemwa kuhusu yeye.
Ni kweli.
Wakati bado yuko hai, watu walikuwa wakisema vitu kuhusu Ruge, na wewe umekaa hapo unasikiliza. Ulikuwa unasemaje?
Bahati ya uzuri wake mimi nilikuwa sishiriki hata dakika 5 kikao cha Ruge. Yaani mkianzisha kikao cha Ruge dakika 3 nyingi nanyanyuka naondoka. Kwa sababu Ruge mimi he's my dad. Yaani mimi Ruge ni babangu. Na mzee wangu Ruge alikuwa ni babangu, second father. Na nitakupa sababu tatu za msingi muhimu sana ambazo mimi nilienda THT. Nilikuwa nimefeli side A kwenye elimu. Sababu mimi si kwamba nimefanya audition ya THT. Nitoka kufanya mtihani wa form 4, nimetoroka mtihani wa form 4 Tuliani. Kwa nimetoroka mtihani siku ya zamu, yani teacher alinipangia interview yangu siku ya mtihani wa form 4. Kwa sababu nilikuwa napenda muziki, kwa nikaacha kufanya mitihani. Nilifanya mitihani miwili iliyobaki mingine yote niliacha. Kwa nikatoroka kwenye chumba cha mtihani, nikawahi interview. So nikumbuke side A nika nimeferi, nikakimbilia side B ambayo nikimia kwamba huko nitatoboa. Nikaenda nikafanya interview nika bounce. Kwa kipindi naondoka Ruge alinisikia. Kwa akanirudisha akaniambia bwana mwacheni huyu jamaa namsikia sikia kama ana kitu. Kwa nilibaki kwa hiyo neno namsikia sikia mwacheni na kitu. Lakini bali pia kwa techi ile kauli ya Ruge iligeuka kuwa adhabu kwangu. Nilitumwa sana karibu 2 years and a half. Nilikuwa natumwa tu. Kazi yangu ni kutumwa tu, kutumwa tu. Yaani nilikuwa natumwa naenda bila chochote.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Lakini ilivyofika tena miaka karibu inakaribia miaka mitatu Ruge akaja akaniita tena kwa wanafunzi akamwambia kina Mwasitu, kuanzia leo huyu aache kutuma. Kumtuma tuma mwacheni, sitaki mumtume tena. Kuanzia leo mpeni kitambulisho, mpeni form, huyu ndio mwanafunzi kuanzia leo awe rasmi na ingie darasani. Kwa sababu hiyo miaka miwili yote nilikuwa siingii darasani, siruhusiwi. Kwa nikija nasubiri nje. Kazi yangu nafagia pale, na osha vyombo, namsaidia dada Asha chakula jikoni kule. Saa 12 watu wakitoka akiwa naimba imba na mimi naibia mazoezi, ila wenzangu wa zamu ya class siruhusiwi kuwa nakaa mbali na ubao. Lakini mbali na kwamba mbali na ubao nilikuwa nasoma pia, naandika daftari langu notes zote kama mtu aliyekaa karibu na ubao. Kwa hiyo yani Ruge mimi alikuwa ni baba. Lakini ukiachana hiyo, baada ya kufeli vitu vyote shule na kuacha hiyo mitikasi, baada ya kuingia TH rasmi, kwa kuna uhaba sana mimi kufika TH kwa sababu nyumbani ni mbali. Ruge akanihamisha kutoka nyumbani, nikaa nakaa kwake Masaki. Kipindi cha nyumba yake haijaisha, nilikuwa nakaa sebuleni. Yaani ana chumba chake cha kulala huko na vitu vyake vingine store. Kwa sebuleni kwake kuna makochi. Kwa akaniambia ukimaliza TH kifunga tu, watu wote mnafunga wanaondoka, mimi nabaki na mzee anafanya mahesabu yake na vitu vyake. Akimaliza ananipakiza kwa gari yake, tunaenda wote Masaki. Ananunulia chakula labda njiani njiani huku Msasani Msasani. Nikafika pale sebuleni, ananiambia lala hapa, ananipa ile blanket na lala, yeye anaingia zake ndani. 11 ameamka. Kwa ananiamsha, aya amka. Naamka, napiga mswaki, nachomoka naye. Anaenda labda Clouds pale Kitega Uchumi kipindi hicho. Ananiacha chini kwenye gari. Kisha niacha pale, kuna mama mmoja alikuwa anauza vitumbua na mtu. Huyo mama alikuwa anajua Ruge akifika tu basi chai inaanza juu, inaitwa na chini. Kwa nakula pale kwenye gari. Hiyo ilienda karibuni miezi 8 hivi na nakula hapo kwenye gari. Mchana muda lunch ananichukua, tunaenda wote kula sehemu pamoja, anarudi anaacha tena kwenye gari. Akimaliza kazi zake anapitia TH, tunarudi wote TH. Kwa nilikuwa naishi naye hivyo. Ni yule mtu ambaye ilifika step anaweza akanunua, Share chakula plate kila mtu ya kwake, au tukashare sahani moja. Akanywa Fanta akamaliza akaacha katikati. Nikamalizia. Au mimi nikanywa nikaacha katikati akamalizia. Kwa hiyo ni mambo hayo tunajua unaweza ukafanya na mpenzi wako, mtoto wako wa kumzaa tumbo moja, mama yako mzazi, sio mtu tu from nowhere. Kwa hiyo niliishi naye hivyo, lakini ilikuwa ni kama simuiti boss. Kama hiyo mambo ya boss, baba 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 baba. Kwa mimi nikaitwa mtoto wa boss, mtoto wa boss, mtoto wa boss hivyo. Kwa kuna moments nyingi tulishare vitu vingi. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kushiriki story yote ya Ruge. Of course nimeshashuhudia mikutano na miadara mingi watu wakimsema mzee, ila sijai kushiriki. Na zikianza 2 minutes napotea. Kama ni group nitadelete. Kwa sababu nilikuwa sipendi kushiriki. Of course nobody is perfect. Lakini hayo ni ya kwenu. Na unajua kuna msemo mmoja unasema huwezi kucheka na jirani anayemtukana mamako. Ever, no matter what, no matter how. Yaani huwezi kucheka na jirani anayemtukana babako au kumtusi babako, wala hawezi kuwa rafiki.
Kuna ile ya aha manje hilo tunda inabidi lisubiri kidogo.
Lipate black.
Ehe. Piga piga fish mwanangu. Huyu hapo ni inaitwa hiyo ni changu baba.
Bwana ukatoka baharini huyo?
Huyu ametoka samaki samaki kabisa. Si unajua sehemu zenyewe jinsi inavyokuwa.
Alito huyo.
Baba. Kwa hiyo jifurahishe hapo. Mimi ya kwangu hii ni Mandela baba. Hapa niko hapana, hapa niko natafuta freedom.
Sio la sauzi lakini. Sawa.
Kuna kijiai hapa, kuna mchichere, kiepe pamoja na fillet yangu vizuri imekaa kama fish fingers hivi.
Kazi. Naona huku kuna karoti kama inataka kuota mizizi, yani imetoka shambani sasa hivi.
Yani wewe jiachie tu mdogo wangu, hamna wasiwasi kabisa.
Sasa.
So wakati Barnaba anagusagusa pale, hivi vyote vinapatikana Samaki Samaki shehe, ambayo iko Mlimani, ambayo iko Masaki, tokelezea pale. Ile pale ni shilingi 21,000. Hii kwenye meza yangu hapa, kwenye sehemu yangu ya kulia ni shilingi 22,000. Okay, usisahau kutufollow kwenye Twitter, Instagram pamoja na Facebook, tunaenda kwa jina la SalamaNa. Alright, pia unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la YahStoneTown. Unatusikiliza kupitia Boomplay Share. Hivi ndo ambavyo tunaendelea sasa.
Ndio.
Unajua sometimes kama mtu wako ambaye unampenda, watu wakiwa wanasema vitu vibaya kuhusu yeye, lazima utakuwa unataka kusema jambo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata siku moja Barnaba haujawahi kuwa tempted kusema kwamba unajua nini, huyu bwana hayuko hivi, mnakosea, sio kweli. Ishawahi kutokea hivyo? Au wenzako pia wanajua kwamba bwana Barnaba kila saa yuko na bosi, kwa hiyo hatuwezi kusema vitu vibaya kuhusu bosi.